Basi asante sana wababa kivita na historia ya dunia. Waswahili wanasema kwamba ukitaka kumchuna tembo hao ni Waswahili, sio mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ni Waswahili ya kwamba ukitaka kumchuna tembo mchune hivyo hivyo. Ukitaka kumchuna tembo basi mchune hivyo hivyo, kwa sababu kumgeuza hutamuweza. Hiyo ni misemo ya Waswahili wanazengo. Basi mimi na wasalimu wote wana IBM Channel, wote wana MBM Channel, wababe wa kivita basi na historia ya dunia. Waswahili bwana. Ukitaka kumchuna tembo mchune hivyo hivyo, maana kumgeuza sasa hautaweza. Na ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Niliwaambia kwamba siku moja 40% ya majasusi wa Mossad ni wanawake. Niliwaambia siku moja kwamba 40% ya majasusi wa Mossad wote ni wanawake. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba tumeshuhudia tukio la mwanzo kabisa, tukio la kwanza kabisa aliyehusika na mauaji ya Daria Alexander Dugina alikuwa ni mwanamke huko Moscow. Mwisho wa siku na kwa sababu na kutega kitu cha mlipuko na kusababisha mauaji makifo cha Alexander Daria Alexander Dugina. Na aliyehusika na mauaji ya mtu mmoja maarufu kidogo mwenye ushawishi kidogo huko nchini Petersburg ndani ya Urusi, pia aliyehusika na mauaji hayo naye ni mwanamke vile vile. Utakumbuka mara ya kwanza kabisa Anatalia ndo aliyepangwa vizuri, akafundishwa, akapewa hela, akaahidiwa pepo ndogo duniani, akaahidiwa maisha mazuri, akaahidiwa raha na mustarehe maisha yake yote, endapo kama tu angefanikiwa kutekeleza mauaji ya mchambuzi na mwanafalsafa ama filosofa mkongwe na mshauri rafiki wa karibu wa Vladimir Putin, namzungumzia mzee Alexander Dugina. Lengo kubwa la Anatalia alitumwa kwenda kumuua mzee Alexander Dugina. Kwa bahati mbaya sana mzee Alexander Dugina hakupanda gari hilo, isipokuwa basi muuaji huyo akafanikiwa kwenda kusababisha mauaji ya mtoto wa mzee Alexander Dugina maarufu kama Daria Alexander Dugina huko nchini Moscow. Sasa ukipapia vile vile huyo mwanadada Natalia aliyehusika na mauaji ya Daria Alexander Dugina, punde tu baada ya mauaji akaenda kule ambako aliahidiwa maisha mazuri, raha, mustarehe, hakuna shida duniani, atalipwa milele. Akaenda huko Estonia. Mpaka sasa hivi atafutwa yeye na wajukuu zake, na Urusi aliapa kumtafuta Anatalia milele. Yani Anatalia yeye atatafutwa milele. Ni moja ya watu ambao ni most wanted sana huko nchini Urusi. Na tukio ambalo limetokea hivi tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022 ni tukio ambalo limehusishwa pia na mauaji ya mtu mmoja maarufu sana, na aliyepanga tukio ni Ukraine kwa msaada wa Uingereza na Marekani. Mauaji hayo, na aliyepanga tukio hilo anaitwa Daria, na anaitwa Daria. Mwanamama ni mwanamama tuseme, naye anaitwa Daria ndo amehusika na mauaji hayo, na unaambiwa baada ya angetekeleza mauaji hayo, basi Daria alikuwa ameahidiwa mbingu ndogo, alikuwa ameahidiwa maisha magumu, alikuwa atorokee huko nchini Uzbekistan. Tulisema wazi kwamba siku zote Marekani anaposhindwa vita, mara nyingi wanaunda magaidi. Hali kwa ngumu Marekani akiona amepambana huku na kule, hali ni ngumu, amepambana, hali ni ngumu. Marekani mara nyingi basi anakuwa anaunda magaidi, na magaidi wamejaa nchini Urusi. Magaidi ni wengi sana nchini Urusi ambao wamelipwa pesa mingi na wameahidiwa mbingu ndogo hapa duniani kwa ajili ya kutekeleza mauaji ya watu maarufu huko nchini Urusi. Sasa huyo ndio Marekani.
Vita vimewashinda, wameamua kuingia kwenye ugaidi, na ndio kawaida. Makundi yote duniani makubwa makubwa hapo mwanzo yalikuwa yanasimamiwa na Marekani. Makundi yote makubwa duniani hapo mwanzo yalikuwa yanaungwa mkono na Marekani, sio Talibani, sio Janjaweed, sio Al-Shababu, sio Hamasi, sio Seleka, sio Antibaraka, sio Maimai, sio RPA, makundi yote, sio Al-Nusra Front, sio Hezbollah, makundi yote duniani ambayo sasa hivi yanatambulika kama ni makundi ya kigaidi. Makundi hayo yote duniani hapo mwanzo yalikuwa yanasimamiwa na kufadhiliwa na Marekani. Ukianzia katika historia ya kundi la Osama Muhammad bin Laden, Al-Qaeda, kundi hilo mwanzo kabisa lilikuwa linafadhiliwa na Marekani. Kwa hiyo Marekani ndio mwanzilishi wa ugaidi, japo ugaidi katika historia ulianzia kanisani. Mpoki sasa huko nakofika ni mbali, umeanza kuzungumzia mambo ya kanisani tena. Katika historia ugaidi ulianzia kanisani huko Uingereza miaka ya 1600 hivi 40, ugaidi ulianzia kanisani. Kundi la kwanza kabisa la gaidi ambalo kundi hilo pia lilikuwa linasimamiwa na kanisa la Katoliki nchini Uingereza lilifahamika kama The Diggers. The Diggers ni watu wa kwanza kufanya ugaidi makanisani, wapi, mitaani. The Diggers hapo nchini Uingereza. Sasa mimi mengine ni mengineyo, tusema waza kwamba siku zote unapojaribu kumchuna ngozi tembo, unapojaribu kumchuna ngozi tembo usihangaike kumgeuza, maana utaweza. Sasa ukiangalia historia nyingine ni wazi kwamba huko Japan kwa mara ya kwanza, Japan taifa kubwa duniani, kama sio taifa la nne kwa uchumi mkubwa duniani, lakini pia Japan hawa ni vibaraka pia wa Marekani, ama ni marafiki wakubwa wa Marekani. Marekani ambaye alilipua Nagasaki na Hiroshima mwaka 1945 akaja akamfanya Japan kwa rafiki yake. Mtu aliyekuulia ndugu zako anakuwaje rafiki yako? Si bora ufe maskini, si bora ufe kwa magonjwa, si bora ufe kwa njaa kuliko mtu aliyeua watu zaidi ya 400,000 Nagasaki na Hiroshima. Lakini sababu ya umaskini, basi Marekani ndio mfadhili mkubwa wa viwanda nchini Japan. Marekani ndio mwekezaji mkubwa wa viwanda nchini Japan, ni yeye. Kwa hiyo Japan kuanzia mwaka 1945 1950 amekuwa rafiki mkubwa wa Marekani. Sasa hivi na yeye pia alikuwa ni mmoja ya mataifa ambaye alimwekea vikwazo Urusi, japo tunajua Japan na Urusi ni watu ambao wamekuwa na uadui kwa miaka mingi, walishawahi kuingia vitani mwaka 1904 mpaka 1905. Sasa Japan naye pia ameona ni ujinga, kwa sababu bila nishati hakuna viwanda, bila mafuta hakuna viwanda, bila gesi hakuna nini? Viwanda. Na Japani soko lake kubwa liko duniani, ameamua kukiuka vikwazo ambavyo yeye mwenyewe alipiga kura ya kulaani uvamizi wa Urusi. Mjapani sasa naye pia anafanya biashara na Urusi. Mjapani naye sasa hivi ameona viwanda vyake vinakufa, uchumi unayumba, ameanza kununua mafuta kutoka nchini Urusi ili kuokoa jahazi, ili kuokoa uchumi wake, ili kuokoa viwanda vyake, ili kuokoa watu wake. Sababu wewe utakomaa na Marekani mpaka lini? Unakomaa na Marekani nchi yako nakufa, unakomaa na Marekani nchi yako inaharibika. Sasa Mjapani naye pia ni moja ya mataifa ambayo ameamua kununua mafuta huko nchini Urusi. Na kwingineko, mataifa yanayoongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani, nazungumzia OPEC, wamegoma kwanza kupunguza bei ya mafuta. Bei ya mafuta imepanda juu zaidi, lakini pia wamesema hivi hawaongezi uzalishaji isipokuwa wamepunguza uzalishaji wa mafuta. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Umoja wa Ulaya hauna visima vya mafuta. Umoja wa Ulaya lazima wawapigie magoti Waarabu. Umoja wa Ulaya viwanda vinakufa, mafuta yamekuwa adimu, mafuta yamekuwa adhimu. Kwa Umoja wa Mataifa yanayoongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani na OPEC wamegoma kuongeza uzalishaji, isipokuwa wamepunguza uzalishaji. Sasa hapa hali inakuwa mbaya, sio kwa Afrika, inakuwa mbaya Kwa mataifa ambayo yana viwanda, mataifa makubwa kama Japani, kama Ujerumani, kama Uingereza, kama Ufaransa, kama Marekani, wao hali ya uzalishaji itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu mambo yamekuwa ni zigili hayo, ni zigili zagala. Sasa ukiangalia pia upande wa pili, ndugu zangu wanazengo, mzee wetu, babu yetu, mzee Prigozhin, mtakatifu wa vita, kiboko ya Zelensky huko nchini Ukraine. Maana Ukraine anapambana na watu wengi sana, anapambana na mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB, namzungumzia Vladimir Putin. Lakini wakati huo huo Zelensky anapambana na kiongozi mwenye mamlaka juu ya maisha ya watu, namzungumzia Ramadhani Kadyrov, mtata huyu na mbaba wa kivita wa zamani. Lakini pia Zelensky anapambana na Eugene Prigozhin. Eugene Prigozhin, mzee huyu na mwasisi wa kundi la Wagner. Kwa hiyo vita ni vigumu sana. Kwa hiyo mzee Prigozhin amesema kwamba mpaka sasa 99.9% wamekomboa Bakhmut. Wamekomboa Bakhmut. Sio taarifa nzuri sana, sio taarifa tamu sana kwa wazungu kuzisikia masikioni, kwa sababu wao ndio wafadhili wa vita. Wao ndio wamemfanya Zelensky kuwa kibaraka wao. Wamemfanya Zelensky kuwa kibaraka wao, wanamtumia Zelensky kumdhoofisha Urusi. Lakini kumdhoofisha Urusi ni ngumu kwa sasa, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sasa. Urusi ana washirika wa uhakika, yupo Uturuki pale, yupo naye ni wa uhakika, lakini yuko India naye ni wa uhakika vile vile, yupo China naye ni wa uhakika zaidi, yupo Irani, Korea Kaskazini. Uchumi umehamia mashariki mwa dunia, uchumi uko BRICS. Ndio hivyo Zelensky anapata shida, anateseka, mbali na kwamba anasaidiwa na Marekani, mbali na kwamba umoja wao unamsaidia, bado Zelensky anateseka sana, bado Zelensky anahangaika sana, bado hali sio nzuri sana kwa Zelensky, hali ni mbaya. Hasa mzee Prigozhin ni kiboko yake, kiboko ya Zelensky, kiboko ya Marekani. Mtata aliyeamua kuunda kundi la Wagner kwa ajili ya kulinda maslahi ya Urusi duniani kote, ulimwenguni kote. Mzee Prigozhin basi anatamba na sio mchezo, amechukua Bakhmut kwa asilimia 99.9, na vikosi vya Zelensky vimekimbilia pembezoni, vimekimbilia magharibi mwa mji huo, lakini kote na tayari bendera ya Urusi imesimamishwa na tayari bendera ya Wagner pia imesimamishwa, kwa maana kwamba hali sio shwari kwa upande wa Ukraine, hali sio shwari kwa upande wa Zelensky kwa jumla na Marekani na manyang'au wote. Na mzee Prigozhin amesema kwamba tukitoka Bakhmut tunaelekea Kiev. Hiyo ni kauli ya mzee Prigozhin. Tukitoka Bakhmut tunaelekea Kiev. Wanazengo, mimi yangu ni hayo, mengine ni mengineyo. Ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi. Ugomvi wako wewe na majirani zako basi usihamishie wapita njia. Ukitaka kumchuna tembo, ukitaka kumchuna tembo, mchune hivyo hivyo, maana kumgeuza hutamuweza.